Wapendwa familia ya Mungu, ninyi mliokusanyika hapa wa mbali na wa karibu kuja kushiriki kikamilifu tukio hili, adhimisho hili ambalo limetolewa maalumu kwa ajili ya kumwenzi Mtakatifu Agustino, msimamizi wa seminari yetu ya jimbo. Napenda niwaalike kwa mara ya kwanza kabisa tusikilize na kutafakari neno la Mungu, neno la uzima, ili tuweze kuchota chochote kitakachotusaidia katika maisha yetu kama Wakristo na katika utume wetu mbalimbali kama taifa la Mungu. Somo letu la kwanza, Nabii Isaya anakadiriwa kuishi miaka 500 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Lakini kwa sababu ni nabii, anayo mengi ya kusema kile kitakachotokea baadaye. Anatuambia juu ya upakwaji wa mafuta wa mtu au nafsi itakayokuwa inasababisha furaha duniani kote. Na huyo si mwingine, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo kwa sababu yeye mwenyewe atakapokuja kujitambulisha kwa ndugu zake kule Nazareti, atakuja kuyatumia maneno hayo hayo ya nabii Isaya kujitambulisha kwa ndugu zake na wote waliokuwa na mapenzi mema, yeye ni nani. Katika Injili hiyo ya Marko sura ya 4 utakuta Yesu anaenda nyumbani kwao na anaingia sinagogi kwenye hekalu, anaomba gombo la nabii Isaya, anapewa, anatafuta mahali hapo hapo tuliposoma kwenye somo letu la kwanza, na anayarudia. Roho wa Bwana juu yangu, Bwana ametia mafuta ili niweze kuleta mstakabali kati ya watu wanaokuwa na mahangaiko na matatizo chungu mzima. Lakini mwisho wa siku anasema akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, wote wakaketi wakimkodolea macho. Akawaambia, maandiko haya mliyoyasikia yametimia mbele ya macho yenu. Tunaiona hii ni namna ya kistaarabu ya jinsi Yesu anavyotambulisha kwa ndugu zake kwa maneno hayo hayo ya nabii Isaya, kujulisha kwamba yeye ndiye aliyepakwa mafuta, yeye ndiye atakayekuwa na uwezo wa kuondoa huzuni za watu, maana vipofu wataona, viwete watatembea, basi na kadhalika na kadhalika, wafu watafufuliwa. Hivyo anajitambulisha katika utume wake anaoujia hapa duniani kupandikiza uzima wa kimungu ndani ya roho za watu watakaomwamini. Ndugu zangu, huyu Yesu kwa jinsi ya mwili anavyosema Mtakatifu Paulo, alijua kwa jinsi ya mwili ana kikomo, lakini aliendelea kuandaa chombo kinachoitwa kanisa. Leo ilikuwa ni sikukuu ya Mtume Bartolomayo Nathanieli. Tumeiahirisha hiyo kwa sababu ya sikukuu ya Agustino, lakini tunaitaja kwa sababu huyu Yesu katika mipango yake endelevu ya kuendelea kuwaokoa roho za watu alisimika chombo kinachoitwa kanisa, taasisi ya kiroho inayoitwa kanisa kwa ajili ya wokovu wa watu. Maandiko matakatifu kwa kufanya hivyo yanathibitisha jinsi alivyojichagulia watu 12 Akawaweka, akawafundisha, akawatuma. Injili ya Mateo sura ya 5 48 kuanzia 46 mpaka 48. Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, wafundisheni kuyashika yote ambayo mimi nimewaambia ninyi. Anawapa ahadi endelevu ya kudumu, mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Kanisa ambamo sisi wote ni wateja au wadawi halikuanza leo. Ni kanisa la mitume kweli kweli, karne ya kwanza kabisa Yesu anasimika mitume hao, na baadaye wanafuata wakina Agustino na kadhalika mpaka sisi tunaoishi hapa. Ndugu zangu, kanisa tumeona katika somo letu la pili, Mtakatifu Paulo anasema mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Kristo ndio kichwa cha mwili huo, lakini wote sisi ni viungo, kimoja kikiunganika na kingine kwa faida na mustakabali wa mwili mzima. Tukisema hivyo, tunataka kufuatilia na sisi wito wetu na utume wetu katika kanisa kwa mjibu wa maji ya ubatizo. Maana kwa maji tumewekwa huru, kwa maji tumepokea neno la Mungu litutoe katika giza na kutuingiza katika mwanga wake wa ajabu. Barua ya pili ya Mtakatifu Petro kwa watu wote sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 9. Ninyi ni ukoo mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu aliyewaita mtoke katika giza muingie katika nuru yake. Kumbe kutoka kwa Yesu Kristo na kutoka kwa mitume ndani ya kanisa takatifu Katoliki, sisi sote tumenyweshwa utume huo ambao unatuhitaji tuwe kitu kimoja, tuunganike kama vile mwili unavyounganika na viungo vyake vyote maridhawa. Ndivyo hivyo hivyo Mtakatifu Paulo anatuambia katika somo letu la pili umuhimu wa umoja katika kanisa. Kabla ya kuongea juu ya umoja, ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo alikuwa anafuatana ambatana na watu 12 wanaoitwa mitume. Kuna vipindi hawakumwelewa, kuna vipindi walimwelewa, kuna vipindi hawakumfahamu ni nani. Hiyo inajitokeza katika sura mbalimbali. Yesu anawaambia, na nyinyi mnataka kwenda kama wengine walivyoondoka, mafundisho yao ni magumu. Ndipo Simoni kwa niaba ya wengine anasema, twende kwa nani Bwana? Wewe ndio unaye maneno ya uzima, na sisi tumejua ya kwamba wewe ndio mwana wa Mungu. Lakini kulikuwa na utata. Tomaso anauliza, unaenda huko unakosema sisi hatuijui njia. Kumbe unaona katika vipengele vingine hata mitume wao wenyewe hawakumuelewa sawasawa Yesu Kristo, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu hawakurudi nyuma, waliendelea kumtafuta, waliendelea kumwelewa, na mwisho wakawa wamezingatia imani mpaka kufa. Hilo nataka kusema kwamba hata sisi tunapokuwa tumebatizwa hatuwezi kumwelewa Yesu Kristo kwa mkupuo. Tunahitaji muda wa malezi ili tuimarike katika imani, ili tuweze kuihubiri hiyo imani na kuitangaza na kuiishi. Tunahitaji kulelewa.
Talelewaje sasa? Kumbukeni ndugu zangu wapendwa, Yesu mwenyewe katika utata wa mahusiano na ulimwengu huu, alipoanza kuwatuma mitume wake, aliwapa tahadhari kwa kuwaambia, ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Lakini aliwapa kinga, muwe na busara na werevu, muwe na upole. Ndiyo silaha za kukabiliana na ulimwengu ambao unashindana na Yesu Kristo. Hayo yalikuwa sio maigizo, ni uhalisia wa historia nzima ya mwanadamu iliyoenda kombo kwa dhambi ya Adamu na Hawa, ikachakachua mambo yote na mahusiano yote mwanadamu na mwanadamu yakaharibika. Mahusiano yakaharibika. Kumbukeni, wa kwanza kumuua ndugu yake alikuwa Kaini, akamuua Abeli. Lakini mkumbuke pia Adamu na Hawa walifarakana katika ndoa yao, walifarakana. Hii mwanamke uliyenipa ndiye amesababisha. Kidole cha hasira cha mashtaka anamnyoshea Hawa kwa sababu mambo yameharibika kupitia kwake. Hiyo ndiyo historia tunayoishi. Ndugu zangu, nisiwe mrefu sana. Sisi nasi katika maji yetu ya ubatizo tumetumwa. Hakuna mtu mmoja wetu ambaye anapaswa kusahau. Tunafanya kazi tukizungukwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu hawa si wa wanyama, siyo wanyama, ni mikondo fulani fulani inayokuwa inazunguka katika ulimwengu tunamoishi, lakini ni mikondo inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hizi mikondo hii ipo, na hii mara nyingi hapa na pale inatutawala, inatupotosha. Ndugu zangu, tunaishi katika utamaduni mamboleo. Wazazi wetu miaka 20, 30 iliyopita hawakuwa hivi. Tumebadilika kwa uzuri au kwa ubaya, tumebadilika. Sio tu namna zetu za kuishi, tumebadilika hata kifikra. Hatuna utamaduni sasa unaokuwa wa kutegemewa sisi sote changanyikeni, unaoweza kupitisha mapito hapa salama, tofauti na miaka 20, 30 iliyopita. Dunia yetu kama mnavyoelewa ni ya utandawazi. Mawazo, mwingiliano ni mkubwa mno, na mawazo mwingiliano huo mkubwa, mara nyingi sana asilimia kubwa ni mwingiliano hasi. Tuangalie mazingira tunamoishi. Je, ni muafaka kwa Ukristo wako? Na kama sio muafaka, unafanya nini? Hilo ni moja. Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kutuongelea juu ya utamaduni wa kifo. Nakumbuka katika barua yake moja amesema hivi: mwanadamu wa sasa kwa jina la maendeleo amependelea utamaduni wa kifo. Upo. Upo. Wakina mama, sio kwa sababu ya kina mama, Lakini ni ukweli ambao ni halisia. Kimsingi katika majeshi ya nchi zote wakina mama huwa wapo kwenye majeshi hayo, lakini ni sheria, hawezi kuwa mstari wa mbele kwenye mtutu. Wasaidizi wanakuja nyuma, mstari wa mbele sheria, usimuweke mama. Hao hao ambao hawana uwezo wa kuua kwa sababu hawako kwenye mstari wa mbele. Kumbukeni mikutano miwili mwingine mkubwa sana maarufu sana wa Beijing, Uchina, miaka 70 hiyo, 74, 75. Kunatokea nini? Nani mkala anayewaunganisha kina mama dunia nzima kwenda kule Beijing? Nani analipa gharama zile? Ukisema juu ya Mungu, sema wakati huo juu ya Ibilisi, na Ibilisi ana watakatifu wake, wakala zake. Hawa ndio wanaleta mauaji. Kwa vile mama hawezi kuua mstari wa mbele, wamemwandaa aweze kuita nyuma huku, ili aweze kuwa muuaji wa watu wasiokuwa na hatia, wa watu wasiokuwa wanajitetea. Na hii ni mikondo inayokuja inasambazwa na watu wenye nguvu kimawasiliano, kifedha na kila kitu. Mnajua matumizi ya homono kuanzia miaka hiyo 70 inaendelea kukua, inachukua sura mpya kila siku, mahomono, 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 tunakaba kizazi. Ni vita ya sirisiri kweli kweli, lakini ni vita kali, afadhali ya Hiroshima. Utoaji mimba katika katiba yetu ya sheria ya nchi ya Tanzania ni mwiko. Hakuna sheria ya kikatiba inayoruhusu utoaji mimba, lakini kuna mtu amekamatwa. Mlishasikia kwamba mtu amekamatwa kwa ajili ya hilo? Tunaridhia vitu ambavyo vinatufanya sisi tunyanyasike, utu wetu unakuwa duni kwa sababu ya maovu yanayotukalia juu kwenye nywele mpaka kwenye ukucha. Leo hii tunalia maadili, maadili, maadili. Maadili yatatoka wapi kama tunakuwa watu wa namna hiyo? Zamani sisi, mtoto akizaliwa katika familia ni furaha iliyoje. Wajumbe wanasumwa kwenda kwenye ndugu mbalimbali, vijiji mbalimbali, kutangaza kwamba fulani ameleta mtoto mwanaume au mwanamke. Furaha tunashirikishana. Leo hii mtoto akiingia, mama anakungua, baba ndio usiseme, mzigo tunao, elimu, malezi, miezi 9 unahangaika, mama anakosa nafasi ya kufanya mambo yake na nini na nini, ni mzigo. Na ndiyo maana fika miaka 6 tu shule English media, nenda huko kama vile kapambane na hali yako. Na sasa wewe mtoto mdogo namna hii anaenda kukulelea mtu ambaye hana uchungu na mtoto ule, unapata nini? Halafu tunakaa hapa tumepakata mikono, oh, maadili maadili yameanzia wapi? Wazazi tufike mahali, na hasa hasa tunapokuwa Wakristo, tuangalie, tujipime katika ukweli huo wa uzima wa Mungu. Kwa nini tunapendelea mauti? Kwa hiyo ndugu zangu, leo nayasema hayo kwa sababu hapa tuko kwenye kitovu cha malezi ya watoto wetu.
Ajili ya kanisa letu. Tunasaidiana kama mwili mmoja, kila kiungo kinafanya kazi, na hata katika familia tunapaswa kuiga mtindo huo huo. Mama anapoenda analeta maji, hawezi kuambia nyie watoto, haya maji nimeleta mimi, nione mtu anagusa hapo. Itakuwa ni kichekesho. Baba anaenda kuhemea, analeta chakula, anasema hii nimeleta mimi, nione nani anagusa hapo. Itakuwa ni kichekesho, ni kitu kisichokubalika. Ni lazima tujifunze kuishi kama jumuiya, na sisi lazima tujifunze kuishi kama kanisa. Ndivyo mtaguso wa pili unavyotuambia. Kwa hiyo tuko hapa kwa kuyasema haya ili tufundishane. Hawa watoto hawa, usione warefu, usione wanaongea Kiingereza, mtoto hakui kwa mama yake, mketishe. Kwa namna hiyo, tukishirikana katika malezi kiasi hicho, tunaweza tukaokoa jamii ambayo sasa hivi ni sawasawa na meli inayozama, kwa sababu jamii yenyewe imezama. Ukimkwanya mtoto wa ndugu yako, jirani yako, we mtoto acha hivyo, mama kasikia anavaa kibwebwe. Wakati unamsaidia malezi, we nani amekwambia mkemee mtoto wangu nini na nini, nakuwa nongwa haka we mtoto wako na mimi mtoto wangu. Sasa jumuiya yetu itakaaje? Basi ndugu zangu, haya ni mambo tunayoyatafakari hata tunapofanya sikukuu kama ya leo, lakini tuangalie sisi kama Wakristo, neno la Mungu linataka tujitambue, pili tujiengue. Kujitambua na kujipambanua au kujiengua ni kitu hiki kimoja. Ninyi kwa ujumla wenu, Yesu anasema ni chumvi ya ulimwengu. Kana kwamba haitoshi, Yesu mwenyewe kwa mamlaka yake anawaelezea na nyinyi akina nani? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kasomeni Mateo sura ya 5:14, 16. Mkristo anayekuwa sio nuru na matendo yake ya giza, je, hajajisaliti yeye mwenyewe? Na ushajisaliti katika hayo, utapata wapi uwezo wa kujenga jema kwa wengine? Mtakatifu Yakobo katika barua yake sura ya 3 kama sikosei, anasema hivi: magomvi yanatoka wapi? Fitina zinatoka wapi? Je, sio katika mioyo yenu hiyo isiyokuwa na amani? Dhambi inatengeneza ombwe ndani ya roho ya mtu, inalingiza fujo katika akili zake, na huyo ndio atakayezalisha fujo, maana inatoka katika moyo wake. Tujitambue, tujipokee, tujipambanue. Chumvi haikutumika kuleta tu ladha katika vyakula, ilikuwa ni kuhifadhi vitu visiharibike, visioze. Leo hii bahati nzuri tuna mafriji, tuna nini, lakini chumvi asili yake ilikuwa ni mojawapo hiyo ya kutunza vitu visioze.
Sasa leo kama ubinadamu wetu unaoza, tujiulize sisi wa Kristo, huenda sisi wenyewe tumeoza. Ndio maana tunashindwa kutunza mazingira, tunashindwa kutunza maadili, tunashindwa kutunza hiki na kile, kwa sababu tumeshaoza, hatuna chumvi. Na Yesu anasema chumvi ikishapoteza ladha yake unatumia kwa nini? Tupa nje watu wakanyage. Basi ndugu zangu, kumbukeni, na mlio wengi mtakubali, ninyi ni nuru. Binadamu wengine wajifunze kutoka kwenu, msiwe mstari wa mbele katika maovu. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, Yesu atakuwa rafiki yetu, kanisa litakuwa ndio mama yetu kweli kweli. Hapo ndipo unapopata yale ambayo Mtume Paulo anatuambia katika somo letu la pili: umoja, amani, utulivu, utu wema na mambo yote yote mazuri mazuri yanatokana na jitihada za kujitambua na kujipambanua. Niwatakieni nyote siku ya heri yenye baraka. Tuendelee kuwaombea hawa vijana wetu tunaowashughulikia, lakini pia tuendelee kujenga mshikamano katika kanisa letu. Na kabla sijamaliza, nitoe wingi wa shukrani kutoka kwa Baba Askofu Mkuu kwa jitihada zenu waumini UWAKA, WAWATA na Wakristo wengine manani wa vyama vya kitume wanaoshiriki kabisa kulitegemeza hili jimbo. Bila ya nyinyi haiwezekani, pamoja na nyinyi inawezekana. Kwa hiyo tuige mfano huo na Mungu atusaidie tuweze kweli kufuata nyayo za Augustino aliyejitambulisha mbele ya Wakristo wake. Pamoja nanyi mimi ni Mkristo, kwa ajili yenu mimi ni askofu. Ndivyo kanisa linavyopaswa kuwa. Basi niwatakie kila laheri, ushiriki mzuri wa ibada iliyosalia. Matoleo yenu Mwenyezi Mungu ayabariki, na hatimaye hata safari zetu za kurudi makwetu, kweli Mungu atusindikize kwa Roho wake Mtakatifu, tukaendeleze mshikamano kuanzia kwenye jumuiya zetu, familia zetu, vigango vyetu na kadhalika, ili Mungu asifiwe na binadamu waweze kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.